Shusheni mic kidogo.
Kama ambavyo mlitangaziwa, maandamano yetu yalikuwa yanafikia tamati kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa, ambako sisi kama chama kikuu cha upinzani kwa niaba ya Chadema na Watanzania wengine wote ambao naona kuna mambo hayako sawa, tumeleta mashtaka yetu kwenda kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa New York. Mwakilishi au tunamuita UN System Coordinator hapa Tanzania amepokea barua yetu au petition yetu kwa niaba ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Barua hiyo tuliyompelekea ikishapokelewa rasmi na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, tutaisambaza kwa vyombo vyote vya habari, kwa sababu barua imeandikwa kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Nakala yake tutaitoa kwa umma mara baada ya katibu mkuu kupokea waraka huo kule New York. Kama mnavyojua, Marekani sasa hivi bado ni asubuhi mapema, kwa hiyo tutaendelea kufanya mawasiliano na kadiri atakavyokuwa amekonfirm kuipokea, tutaisambaza kwa vyombo vyote vya habari na kwa Tanzania wote kujua. Lakini katika ujumla wake yamebeba mambo yale yale ambayo tumekuwa tunazungumza kuanzia kwenye mkutano wetu wa waandishi wa habari. Mabango yetu yameandika, vipeperushi vyetu vimesema, kauli za viongozi, mimi na wenzangu wote tumesema. Mambo ya msingi tunayolalamikia ni pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi kutokutaka kusikia maoni na mawazo ya wananchi katika njia bora ya kuboresha mifumo yetu ya uchaguzi, kupata katiba mpya kwa ajili ya nchi yetu na kupanda kusiko kawaida kwa gharama za maisha ambazo zinawatesa na kuwakwaza Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, mmeona tumefanya maandamano makubwa na marefu bila sisimizi kuumizwa, na hiyo ndio tabia ya Chadema. Pale polisi wanapoelewa hoja zetu, tunakuwa hatuna ugomvi na mtu yeyote. Tutaendelea kuandamana katika taratibu na mikoa mbalimbali hadi wenzetu watuelewe tunamaanisha nini. Kila dirisha linalofaa kugongwa libishiwe hodi litapigwa, ili sauti na kilio cha Watanzania kuhusu mabadiliko chanya kwenye nchi yetu likasikike kwa wale wenye kiburi na jeuri ya kuwa watawala. Asanteni sana. Mheshimiwa Lissu amefika leo asubuhi kutokea Afrika ya Magharibi. Ningetamani naye atoe neno moja alafu tuondoke tuachie wenzetu tukawaage wanachama wetu. Mheshimiwa Lissu, karibu.
Asante, asante. Mwenyekiti amezungumza, mimi nitaongeza kidogo sana, na nitakayoongeza yanahusu zaidi hoja ya mfumo wetu wa uchaguzi. Mara ya kwanza kwa kauli kwamba tunahitaji tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Hayo maneno kwamba tunahitaji tume huru ya uchaguzi na katiba mpya kwa nchi yetu hayakutoka kwa Chadema, hayakutoka kwa chama chochote cha upinzani, kwa sababu havikuwepo. Hayo maneno yalizungumzwa na Tume ya Rais ya mfumo wa chama kimoja au mfumo wa vyama vingi vya siasa, almaarufu Tume ya Nyalali, kwa sababu iliongozwa na jaji mkuu wakati ule marehemu Francis Lucas Nyalali. Tume ya Nyalali ndiyo iliyosema mwaka 1991 kwamba Tanzania inahitaji katiba mpya na inahitaji mfumo mpya wa uchaguzi utakaokidhi matakwa ya mfumo wa vyama vingi. Miaka 33 iliyopita. Leo CCM baada ya miaka 33 Bado CCM inatuambia kwamba wao hawadhani tunahitaji katiba mpya, wao hawadhani nchi hii inahitaji mfumo mpya wa uchaguzi. Sasa tumebembeleza kwa miaka 30. Tumeomba kwa miaka 30. Sasa tutadai barabarani. Na hii imeanza, tumeanza. Nawashukuruni kwa kunisikiliza.
Naomba summary ya Kiingereza tafadhali.